Karibu kwenye chaneli yetu. Hapa tunazungumza na tunafundishana kuhusu maisha, mafanikio na maendeleo. Sasa leo nimeona nije kukuhabarisha na kukufundisha kitu kifuatacho. Huwa sisi tunalalamika sana katika nyanja mbalimbali kutokana na hali tulionayo. Of course, percentage kubwa sana ya vijana sisi ni maskini. Hilo halipingiki. We are two, sisi ni maskini. Lakini kuna siri 12 za kuweza kutoka kwenye umaskini kama ukiweza kuwa makini sana na kuweza kuwa yani innovation, yani mbunifu, creative na kuweza kufanya kazi kwa bidii, lakini pia lazima uwe na nidhamu. Kwa wengi wanataka kujua namna ya kutoka kwenye umaskini ila hawajui watatokaje. Yaani sisi vijana tunataka kutoka kwenye umaskini, lakini asilimia kubwa ya sisi hao vijana hatujui kwenye huo umaskini tutokeje. Lakini ukweli ni kwamba ni mtindo wa maisha na maamuzi madogo madogo ya kila siku yanaweza kukutoa kwenye umaskini na sio bahati. Ukikaa kusubiria bahati, wewe utazidi kufeli na utazidi kukwama kila siku. Kwa hiyo ni maamuzi madogo madogo yanayoweza kutoa kwenye umaskini ya shughuli unazozifanya kila siku, mtindo wa maisha yako. Lakini tumia mbinu hizi ambazo nitaenda kukueleza ili uweze kufanya hayo maamuzi, lakini pia uweze kujikwamua kutoka kwenye nini, kwenye umaskini bila kusubiria bahati. Lakini pia tumia mbinu hizi kuweza kujitofautisha na wengine. Kabla sijaendelea, kumbuka kusubscribe, like, share and comment. Mbinu ya kwanza, epuka madeni mabaya. Kuna madeni mazuri mfano yanayozalisha, na kuna madeni mabaya ambayo ni ya anasa. Mfano, epuka madeni ya simu mpya, nguo, starehe. Tumia deni tu panapostahili kuzalisha kipato. Mfano, unaenda ukopa hela, wewe baadaye kukopa hela yani ukapeleka kwenye biashara, unapeleka kwenye anasa. Mfano sasa hapo nikueleze vizuri. Yani unaenda ukopa hela. Unapoenda ukopa hela, tulitegemea kwamba uweze kuiweka, yani kuiwekeza sehemu ambapo itazalisha ili mwisho wa siku iwe rahisi kurudisha kwa mdeni wako. Lakini wewe unaenda ukopa hela, unafanyia vitu vifuatavyo: unanunua simu, unanunua nguo, starehe kibao. Utairudisha vipi? Kwa hiyo hayo ni madeni mabaya. Lakini deni zuri, unakopa hela, unawekeza sehemu ambapo inaendelea kuzaliana ili mwisho wa siku upate faida, lakini pia uweze kuirudisha ulikoitoa. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa uwe makini, acha kuishi juu ya kipato chako. Umaskini hukua pale mtu anapopata 100,000 na kutumia 120,000. Yaani wewe unaingiza shilingi 100,000 na unatumia 120,000. Ushaingiza negative hapo, ushaingiza hasara. Fanya budget, hakikisha angalau 10% ya kipato chako kinabaki mkononi mwako kila mwezi. Mfano, ukiingiza 500,000, jitahidi sana angalau ubaki na 50,000 iwe kama akiba, baadaye uweze kuiweka kwenye uwekezaji katika mradi ambao ulitamania kufanya. Kitu cha tatu ni kuwa na mipango ya muda mrefu. Unataka kujikwamua kwenye umaskini, lazima uwe na mipango ya muda mrefu. Usitumie akili ya mwezi huu pekee. Si unanielewa? Yaani unakuwa na mpango mwezi huu, mwezi unaokuja unakuwa na mipango mwingine. Kwa hiyo usitumie mpango tu yani ya siku ya leo, ya kesho nini. Kuwa na mipango ya muda mrefu sana, kwa sababu panga ndoto zako kwa miaka 3, 5, miaka 10 ijayo, kisha anza kutengeneza hatua kwa hatua. Kwa sababu ukitumia akili ya mwezi huu pekee itakuwa ni shida, kwa sababu kila mwezi itakuwa ni plans and strategies za kwake. Kwa Kwa hiyo unaweza ukatumia yani kanuni nzuri tu ya kuwa na mpango wa muda mrefu ambao unakuwa ni mpango wa miaka 5, miaka 3, miaka 10 ijayo, ili uweze kuhakikisha kila kitu unakifanya katika muda stahiki, lakini pia kila kitu unakifanya katika mandhari ya mazingira ambayo yatakuwa ni endelevu, ambayo itakuwa ni permanent na sio temporary. Kwa hiyo usitumie akili ya mwezi huu kwamba ndo akili hii tu itanisababisha kuvuka sehemu. No, tumia muda mrefu kuweza kuweka mipango na mikakati. Kitu cha nne ni jifunze kutumia muda wako vizuri. Hii kitu kitakusaidia sana. Muda ni mtaji mkubwa kuliko pesa. Pesa inatokana na muda jinsi ulivyoutumia. Kwa hiyo watu wengi wanaanguka si kwa sababu ya yani hawana kipato, bali eti kwa sababu wanapoteza muda mwingi bila mpangilio. No. Watu wengi tunakuwa chini ya kipato kwa sababu yani hatujui kutumia muda, yani time management. So muda ni mtaji mkubwa kuliko pesa. Na watu wengi yani tunaanguka kwa sababu si kwa sababu yani hatuna kipato, bali ni kwa sababu tunapoteza muda mwingi yani bila mpangilio. Nakuta 10% ya siku unaimaliza, yani sio 10%, tuseme 10% ya yani kwa siku unaimaliza kwa vitu vya kueleweka, lakini 90% ya siku unaitumia katika vitu ambavyo visivyoeleweka. Lazima hapo utakuwa umetumia muda vibaya. Kwa hiyo jifunze kutumia muda wako vizuri. Kitu cha tano, wekeza kwenye elimu na ujuzi. Tutaka kutoka kwenye umaskini, wekeza kwenye elimu na ujuzi. Mfano, msingi wowote wa kuweza kuanzisha kitu lazima uwe na elimu ya kile kitu. Lakini pia ili uweze kumshawishi mtu aweze kutoa hela yake mfukoni na aweze kukupatia wewe, lazima uwe na kitu cha kumvutia ambacho yeye atalizika, yeye aweze kukupatia hela yake kutoka mfukoni alikoiweka. Kwa lazima uwe na elimu na ujuzi. Elimu ninayozungumzia hapa ni elimu ya utambuzi wa vitu, lakini ujuzi ninaozungumzia hapa ni ujuzi wa kufanya kitu, to make something. Siko katika zile elimu za darasani wala elimu za wapi, elimu ya utambuzi wa kitu, kuweza ukijua hiki kitu kikoje, kinafanya kazi vipi. Lakini ujuzi naozungumzia hapa ni ule ujuzi ambao wewe unaweza ukatengeneza kitu au ukatatua kitu. Kama ni shida imetokea unaitatua. Umeona? Kwa hiyo elimu na ujuzi havipotei. Kadri unavyojifunza, yani study mpya, ndivyo unavyoongeza thamani yako sokoni. Umaskini si ukosefu wa pesa pekee, bali ni ukosefu wa maarifa ya kujitunza na kujikuza. Jifunze vitu hivi, elimu na ujuzi, unavipataje na utajifunza vipi? Jifunze kusoma vitabu, kuhudhuria mafunzo, kufuatilia video za kifedha baadhi ya yani kwenye mitandao. Kuna baadhi ya watu kwenye mitandao tunatoa elimu za kifedha, tunatoa elimu za kuelimisha, kuburudisha. Lakini pia yani jifunze kusoma vitabu kwa asilimia kubwa sana, itakusaidia. Lakini kufuatilia video kama hizi za kuelimisha, yani kwa asilimia kubwa fuatilia video za kuelimisha. Badala yake usije ukawa unafuatilia tu video za burudani, sijui alifungeje goli, sijui acrobatic, sijui nini goli lilifungweje. Mfano, elimu ya uwekezaji UTT AMIS unaweza ukawa nayo, unaweza ukawa na elimu ya hisa, unaweza ukawa na elimu ya hatifungani, lakini uwekezaji kwenye assets mbalimbali. Hizo ni elimu unaweza ukawa ukajifunza, lakini pia unaweza ukajifunza ufundi wa aina yoyote ile, ili wewe uweze kuhimili yani maisha ya kila siku katika kuzalisha, katika maendeleo, lakini pia katika maisha ya kila siku. Una plani kufanya nini mbeleni katika nyanja ambayo itakuwa ni permanent, hata ukizeeka itakuwa ni mtaji kwako. Kwa hakikisha una elimu na ujuzi. Kitu cha sita, anza biashara hata kama inaonekana ni ndogo sana. Anayeona ni ndogo ni yule jirani yako, lakini wewe unaiona kubwa. Kwa hiyo anza biashara hata kama ni ndogo sana.
Umaskini hauwezi kuondoka kwa masiara. Yaani hauwezi kuondoka kwa masiara pekee tu au mambo mambo tu kutokea. Hata kama ni kuuza juice, biashara mtandaoni, chips, mitumba, huduma ndogo ndogo za biashara ni daraja ya kutoka kwenye nini? Kwenye umaskini, kwa sababu kila kitu kina hatua. Usitake kurukia 5 wakati hatujasikia uko namba 1. No. Kwa utaanza namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Kwa kila kitu kinaenda na hatua. Kwa hiyo anza biashara hata kama ni ndogo. Jirani yako ataiona ni ndogo, lakini wewe utaiona ni kubwa, kwa sababu you know what you get. Unajua unachopata kutoka kwenye ile biashara. Tunakumbushana, tunaelimishana, lakini huo ni ukweli. Kitu cha saba, jifunze kutumia mitandao kuingiza pesa na sio uwanja wa marumbano wala kutukana viongozi, wala sio ni uwanja wa kuonyesha unavyomiliki na ulivyonavyo. Tumia mtandao kuingiza pesa. Watu wengi bado wanaona simu kama yani chombo cha kuangalia status, chombo cha kuangalia video, chombo cha kuangalia movie, lakini unaweza kuanza kufanya biashara mtandaoni, kuuza bidhaa, kutoa huduma, kufanya affiliate marketing. Unaweza ukawa wewe ni graphic design. Wengi unakuta wanaingiza zaidi pesa kupitia Facebook, TikTok, Instagram, YouTube kuliko mshahara wanaopewa hawa educated ambao ni degree holder. Kwa sababu gani? Mfano msanii anaingiza kipato kikubwa sana kutumia talent yake na nini na kipaji nani na yani kutumia kipaji chake na simu kwa hisani ya mtandao. Lakini pia mtu anayeelimisha pia anapata endorsement kubwa, lakini pia anapata yani vitu vingi sana. Wanaotumia mtandao mtakuwa mnanielewa. Kwa sasa hivi mfano Facebook wameanza kulipa vizuri tu, wanalipa vizuri tu, lakini pia TikTok wanalipa vizuri tu. Instagram unaweza ukaona Instagram ukawa na followers wengi, ukawa unapata endorsement. YouTube wanalipa tangu zamani. Kwa hiyo epuka kugeuza mitandao kama uwanja wa malumbano, kutukana viongozi, kutukana wasanii, au hebu fuata mtandaoni kitu ambacho kinaweza kikakuingizia hata skills au elimu kichwani, uweza kufanya mambo yako ambayo unaamini kwamba inaweza kusaidia na sio kutumia mitandao vibaya. Kitu cha nane, epuka starehe. Maskini wengi hutumia, yani tunatumiaga sana pesa leo kwa starehe sana, badala ya kuweza kuwekeza kwenye nini? Kwenye kesho yetu. Ukiweza kujizuia leo, kesho utaishi zaidi, kwa sababu unapokuwa unapata 5,000 ukatumia yote, kesho hujui kuwa yani na riziki hiyo itakuwepo. Kwa hiyo jizuie vizuri ili kesho uishi vizuri zaidi, kwa sababu maskini wengi sisi tunatumia pesa ya leo kwa starehe badala ya kuwekeza kwa kesho. Mtu aliyepata shilingi 5,000 akaenda kanunua kifaranga kimoja, kesho vitakuwa ni viwili. Sio kesho tu, baada ya siku kadhaa. Lakini mtu aliyepata ile shilingi 5,000 akaenda kanunua vinywaji, utavinywa na utakojoa. Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti. Kwa epuka sana starehe. Starehe, vijana tuepuke starehe. Sio ni wa kulalamika tu kila siku. Lakini kitu cha tisa ni kuwa na watu wenye maono. Yaani hakikisha muda wako mwingi unautumia kusoma vitabu, kupata maarifa, lakini muda wako mwingi utumie kuspendi na watu wenye maono. Umaskini mara nyingi huendekezwa na seko yako. Yaani watu wako ambao unazunguka nao, unaotumia nao muda. Ukikaa na vipofu, yaani utajifunza kutembea gizani. Huo ni ukweli. Unakaa na vipofu, utaona nini? Haya, unakaa na watu ambao hawasikii, utasikia nini? Hakuna atakaye kunong'oneza make, hakuna ambaye amesikia. Kwa hiyo jaribu kukaa na watu ambao wanaongeza thamani yoyote kwako, kwa sababu yani ni rahisi sana kuwa mwalimu kama utakaa na mwalimu. Ni rahisi sana kuwa mcheza mpira kama utakaa na mcheza mpira. Ni rahisi sana kuwa Mchungaji kama utakaa na mchungaji. Kwa ukiwa na marafiki wa starehe pekee unabaki pale pale, na ukiwa na marafiki wanaopanga mikakati ya biashara na uwekezaji, akili yako itafunguka sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukaelewa na uka take note na kuanza sasa. Lakini kitu cha 10 ni wekeza mapema. Ili uweze kujikwamua na umaskini, kesho yako iwe nzuri, wekeza mapema. Usisubiri uwe na mamilioni ndipo uanze kuwekeza, si kwenye hisa, si kwenye mifuko ya pamoja, mfano TTMC, hatifungani au kwenye Mwekeza. Hakikisha hata kama huko huna uwezo nako kulingana na labda ujuzi, elimu, hujui kununua hisa, labda mitandao nini, hakikisha basi uwe na kuku wa kienyeji ambao watakutagia mayai, lakini pia mwisho wa siku watatoa watoto, watatotoa, itapata nyama nini, yani wekeza mapema. Lakini kitu cha 11, acha sababu za kufaa, yani acha sababu za, yani tuseme za kugairisha, anza kufanya. Yani watu wengi tunakuwa maskini kwa sababu tuna visingizio sana, kwamba sina mtaji, sina muda, yani niko busy. Alafu kinachokuweka busy sasa kinashangaza. Wewe sina elimu, siwezi nikafanya. Hakuna mwenye, yani sio kila anayefanikiwa mpaka awe na elimu. Sio anayefanikiwa mpaka yani awe amemaliza chuo, no. Anayefanikiwa ni yule anayechukua maamuzi sahihi juu ya ndoto zake. Na anaanza mapema katika uwekezaji, lakini pia anaanza mapema katika kufanya kitu ambacho ni cha muhimu. Kwa yani unakuwa una sababu kwamba sioni pa kuanzia, anzia hapo hapo ulipo. Hakuna aliyeanza akiwa na kila kitu tayari. Sasa angeanza vya nini wakati ana kila kitu? Kwa siri ni kuanza na ulichonacho pale ulipo na kidogo ulichonacho. Simply kuanza na ulichonacho, usisubiri. Kitu cha 12 ambacho kinaweza kikatutoa kwenye umaskini ni kuwa na nidhamu ya fedha. Mimi napenda sana watu wanaofundisha nidhamu ya fedha. Kwa mfano kuna Joel Nanauka anafundisha sana nidhamu ya fedha, lakini pia kuna huyu Victor Mwambele anafundisha nidhamu ya fedha. Kuna James Atiria anafundisha nidhamu ya fedha. Kuna yani wengi sana mtandaoni, yani wanafundisha nidhamu ya fedha. Sasa yani nikoroshe kitu kimoja. Nidhamu ya fedha, tumezungumza fedha, hatujazungumza kiasi fulani. Kuna mtu mwingine anasema kwamba nitakuwa na nidhamu ya fedha mpaka nikianza kushika mamilioni. No. Mamilioni yanatokana na mia ambayo haujaheshimu leo. Yaani mamilioni utayapata wewe kulingana na ile mia uliyoheshimu leo. Kwa hiyo usiseme eti nitaanza nidhamu ya fedha mpaka niwe na mamilioni. Kiasi cha kipato hakina maana kama hakuna nidhamu. Epuka matumizi tu yasiyo sahihi na yasiyo lazima. Anza kutofautisha kati ya tamaa na hitaji. Ukianza kutofautisha kati ya tamaa na hitaji, utaanza kutofautisha kati ya mtaji na uwekezaji. Sasa utawekeza nini? Lazima uwekeze kitu ulichoweka akiba. Huwezi ukasema unawekeza kwa kitu ambacho hauna. Kwa mfano unasema unawekeza kwenye duka la, unasema money cash point, na hauna mtaji. Mtaji ulitoka wapi? Lazima uanze kwenye akiba. Akiba lazima uanze kuwekeza akiba kwa kutofautisha tamaa na hitaji. Usitumie hela pasipo sababu ya msingi. Na hivyo usipotumia hela pasipo sababu ya msingi, lazima utakuwa na akiba. Ukiwa na akiba unaweza ukawekeza. Kwa umaskini sio laana wala urithi wa kudumu. Ni mfumo tu wa maisha ambao yani unaweza ukasababishiwa na unaweza ukasababisha wewe mwenyewe. Kwa ukiamua leo kubadilisha namna unavyotumia pesa zako na namna unavyojifunza na namna unavyotafuta fursa, umaskini utabaki historia. Kwa sababu wewe unapokuwa na nidhamu ya fedha utatunza hela kama akiba. Na ukishakuwa na akiba unaenda kwenye hatua ya uwekezaji. Utawekeza kitu ulicho nacho, si uende kwenye mikopo afu unakuja huku unawekeza kwenye kitu chenye hata huna elimu nacho, huna ujuzi nacho, kikifeli umefeli, mkopo utapeleka nini?
Utarudisha nini? Kwa kuwa na nidhamu ya fedha, anza kwanza kuwekeza ujue uchungu, anza kuweka akiba ujue uchungu.